بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين، والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين، وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، يقول الشيخ محمد بن صالح العثيمين رحمه الله تعالى في القواعد المثلى في الفصل الثاني، قواعد في صفات الله تعالى. وإذا كانت الصفة كمالا، كما mtakumbuka tumesoma hapo nyuma kuhusiana na qaida ya sifa, kanuni na msingi wa sifa za Allah jalla wa ala. Sheikh rahimahullahu ta'ala akatuwekea msingi madhubuti kabisa katika as-sifat, ambayo ni qaida ya kwanza, kwamba sifatullahi ta'ala kulluha sifatu kamali la naqsa fiha biwajhin min alwujuh, kwamba sifa za Allah jalla wa ala zote ni sifa za ukamilifu, hazina upungufu ndani yake kwa wajihi wowote ule, kwa njia yoyote au kwa namna yoyote ile. Akatoa ushahidi wa naqli na aqli na fitra kuthibitisha jambo hili, ushahidi wa kimaandiko, ushahidi wa kiakili na maumbile, kwamba hivi ndivyo ilivyo kwa sifa za Allah subhanahu wa ta'ala, hazina upungufu ndani yake. Kisha akaeleza kwamba sifa itakapokuwa ni sifa yenye upungufu, basi sifa hiyo haiwezi hata sifiwa nayo Allah, kwa sababu sifa zimegawanyika katika sehemu tatu. Kuna sifa ambazo ni ukamilifu mtupu, hazina upungufu, sifa hizo anasifika nazo Allah jalla wa ala. Na kuna sifa ambazo ni upungufu mtupu, sifa hizo hasifiki nazo Allah jalla wa ala. Kwa hiyo ni aina ya pili. Sasa leo anatuelezea sifa ya aina ya tatu. Kuna sifa ambazo katika hali fulani zinakuwa ni sifa za ukamilifu, na katika hali nyingine inakuwa ni sifa ya upungufu. Kwa hiyo si ukamilifu moja kwa moja wala si upungufu moja kwa moja, yategemea na hali. Sasa sifa kama hizi ndio darasa ya leo, ndio maelezo ya darasa ya leo. Yaqulu rahimahullahu ta'ala, wa idha kanat as-sifatu kamalan fi hali, na zitakapokuwa sifa ni ukamilifu au ni sifa za ukamilifu katika hali fulani, wa naqsan fi hali, na ni sifa za upungufu katika hali nyingine, lam takun jaizatan fi haqqi llahi, hazitakuwa ni zenye kujuzu kwa haki ya Allah, hazitafaa kuitwa kwa sifa hizo Allah, wala mumtani'atan, wala si zenye kuzuilika, ala sabili al-itlaq, kwa njia ya itlaq, kwamba ataitwa nazo Allah au atasifiwa kwa sifa hizo Allah kwa itlaq, au tutazikataa, hatutamsifu Allah kwa sifa hizo kwa itlaq. La, haitafaa kuzikataa, kuzikubali wala kuzikataa kwa itlaq. Kusema itlaq yani kwa hali yoyote bila ya kudhibitiwa. Fala tuthbatu lahu ithbatan mutlaqa, hatathibitishiwa yeye, hapatathibitishwa kwake yeye au hazitathibitishwa kwake yeye kuthibitishwa kwa itlaq. Wala tunfa anhu nafyan mutlaqa, wala hapata kanushwa kwake yeye kukanushwa kwa itlaq, kwamba mutlaqan. Bal la budda min at-tafsil, bali hakuna budi kupatikana upambanuzi.
Wala budda min at-tafsil, hapana budi kupatikana upambanuzi. Fatajuzu fi hali allati takunu kamalan, zitajuzu zitafaa katika hali ambayo zitakuwa ni ukamilifu. Katika hali ambayo zitakuwa ni ukamilifu zitafaa kumsifu Allah. Watamtani'u fi hali allati takunu naqsa, na zitazuilika, zitafaa kumsifu Allah subhanahu wa ta'ala katika hali ambayo zitakuwa ni upungufu. Wadhalika kalmakri walkaidi walkhidai. Akataja mifano wa sifa tatu. Sifa ya kwanza kalmakri, kama vile sifa ya hila, walkaidi na vitimbi, walkhidaa na hadaa. Hizi sifa tatu hizi. Je, Allah subhanahu wa ta'ala tutamsifu kwamba ana makri, ana hila? Jawabu ni kwamba hatusemi ndio wala hapana. Hatumsifu nazo kwa itlaq, tukasema kwamba ndio ana makri, au wala hatusemi hapana hana makri, yani tukathibitisha kwa itlaq au tukakanusha kwa itlaq, haitafaa. Ni lazima ipatikane tafsiri, upambanuzi kwamba katika Allah ana makri kwa hivi na hivi, na upambanuzi uwepo. Tumeelewana? Kwa hiyo akataja Sheikh akasema wadhālika kalmakri walkaidi walkhidai wa nahwiha, na hizo ni kama vile sifa za makri. Makri maana yake ni hila, walkaidi na kaidi maana yake ni vitimbi, wa alkhidai na hadaa, wa nahwiha na mfano wake. Mfano wake kama kalistihza, istihza kufanya shere. Fahadhihi sifatu takunu kamalan idha kanat ala muqabalati aduwihi bimithli man yuamiluna alfa'ila bimithliha. Fahadhihi sifatu, sifa hizi, takunu kamalan, zitakuwa ni sifa za ukamilifu, idha kanat, zitakapokuwa, fi muqabalati man, ziko katika kumkabilisha ambaye au kukabiliana ambaye, yuamiluna alfa'ila, wanaamiliana, anaamiliana yule ambaye anaamiliana mwenye kutenda, bimithliha, kwa mfano wake. Sifa hii itakuwa ni sifa au sifa hizi zitakuwa ni sifa za ukamilifu, kwa maana itakuwa sifa ya makri ni madhu, ni sifa ya sifa nzuri ya kusifiwa, ikiwa ni katika kukabiliana na yule ambaye anataamal na mwenye kuitenda kwa mfano wake. Kwa mfano, mtu anakapokuwa anafanya hila, yamkuru bi khalqi llah, anawafanyia hila viumbe wa Allah jalla wa ala, wa yukthiru min al-makr, na akawa anakithirisha kufanya hizo hila, Au arada an yamkura biinsani, au alitaka kumfanyia hila mtu, famukira bihi, akafanyiwa yeye. Sasa hadha ash-shakhs falawwal makruhu naqs, yule wa kwanza ile makiri yake ni naqs, kwa sababu hakuna mukabil, mtu anataka kumfanyia makiri mwenzake, hii ni naqs, lianna fihi udwana. Wa amma makru ash-shakhs athani, ile makiri yule mtu wa pili ambaye sasa anataka kumpindua vile vitimbi vyake, fa huwa kamali, ile ni kamali, ni sifa ya ukamilifu, kwa sababu iko katika kukabiliana na ule uadui. Kwa hiyo ikiwa katika sura kama hii, hivyo hivyo alkaid, kitimbi au vitimbi, walkhidaa, fahadhihi sifatu takunu kamalan idha kanat fi muqabalati man yuamiluna alfa'ila bimithliha, sifa hizi zitakuwa ni za ukamilifu pindi zitakapokuwa katika kukabiliana na yule ambaye anaamiliana na fa'il Yuamiluna, kwa wale ambao wanaamiliana yule mwenye kutenda kwa mfano wake. Liannaha hinaidhin tadullu ala anna fa'ilaha, kwa sababu kwa wakati huo, liannaha, kwa sababu sifa hizo, hina idhin, katika wakati huo, tadullu ala anna fa'ilaha qadir, zinafahamisha ya kwamba mwenye kuzitenda ni mweza, ala muqabalati aduwihi, kukabiliana adui yake, bimithli fi'lihi au ashadda, kwa mfano wa kitendo chake au zaidi. Watakunu naqsan, na sifa hiyo itakuwa ni ya upungufu, fi ghairi hadhihi alhal, katika isiyokuwa hali hii. Walihadha lam yadhkurha Allah ta'ala min sifatihi ala sabili al-itlaq, na kwa sababu hii basi, kwa ajili hii hakuzitaja Allah subhanahu wa ta'ala sifa hizi isipokuwa kwa njia, hakuzitaja kwa njia ya itlaq. Wa inma dhakaraha fi muqabalati man yuamilunahu wa rusulahu bimithliha. Hakika pana vingine Allah amezitaja sifa hizo katika kukabiliana na yule ambaye anamfanyia yeye na mitume wake, kukubaliana kwa bimithliha, kwa mfano wake. Kaqaulihi ta'ala wayamkurun, kama kauli yake Allah aliyokuwa ametukuka aliposema hao makafiri hao wayamkurun, na wanafanya hila, wayamkuru Allahu, na anawafanyia hila wao Allah, yani anawalipa wao hila zao. Wao wanafanya hila, Allah anawalipa kwa ile hila yao, na yeye anawafanyia sisi. Wayamkuruna wayamkuru Allahu, na wanafanya hila na Allah anawalipa hila zao. Wallahu khairul makirin, na Allah ni mbora wenye kulipa vitimbi, kulipa hila. Kwa hiyo akaisifu nafsi yake hapa bilmakri, sawa. Kwa hiyo sifa ya makri hapa ni muqayyada. Kwa hiyo unaweza kusema Allah subhanahu wa ta'ala yamkuru biman yamkuru bihi, Allah anamfanyia hila yule anayefanya hila au yule anayemfanyia yeye hila. Kadhalika akasema Allah subhanahu wa ta'ala, innahum, hakika wao, yakiduna kaida, wanafanya vitimbi, wa akidu kaida, na mimi ninawafanyia vitimbi, kwa maana nawalipa vile vitimbi vyao. Wa qawlihi walladhina kadhabu biayatina, na kauli yake Allah katika Al-A'raf, na wale ambao wamezikadhibisha aya zetu, sanastadrijuhum, tutawavuta wao kidogo kidogo, min haythu la ya'lamun, kwa namna ambayo wao hawaitambui. Wa umli lahum, na wape muhula wao. Wa umli lahum, wa umli lahum, na ninawapa muhula wao. Inna kaidi matin, umli itakuwa ni fi'il mudhari'. Wa umli lahum, na ninawapa muhula wao. Inna kaidi matin, hakika vitimbi vyangu ni madhubuti. Kadhalika aliposema Allah katika suratu Nisa, innal munafiqina yukhadi'una Allah wa huwa khadi'uhum, hakika wanafiki wanamfanyia hadaa Allah, na yeye Allah ni mwenye kuwafanyia hadaa wao. Wa qawli wa idha khalu ila shayatinihim, na kauli yake Allah katika suratul Baqara, na pindi wanapokaa faragha na wakubwa wao. Wa idha khalu ila shayatinihim, na pindi wanapokaa faragha na wakubwa wao. Shayatini kwa maana wale kubarauhum, wakubwa wao. Qalu inna ma'akum, wanasema hakika sisi tu pamoja na nyinyi. Wanawaambia sisi ni wenzenu, makafiri wenzenu. Wakija kwa wakaenda kwa wakubwa wao wale viongozi wao, wakija kwa Uislamu wajifanya wao wanasema tumeamini. Qalu inna ma'akum, wanasema hakika sisi tu pamoja na nyinyi. Innama nahnu mustahzi'un, hakika sisi ni wenye kuwacheza shere Waislamu, tunawafanyia istihzai Waislamu. Allahu yastahzi'u bihim, Na Allah anawacheza shere wao, au na Allah atawacheza shere wao. Walihadha lam yadhkur Allah subhanahu wa ta'ala annahu khana man khanuhu, na kwa sababu hii hakutaja Allah azza wa jalla kwamba yeye amemfanyia khiana, anamfanyia khiana watakaomfanyia khiana yeye, annahu, kwamba yeye khana, amemfanyia khiana man, wale ambao khanuhu, wamemfanyia khiana yeye. Hakueleza kwamba anakifanya khiana na yeye atamlipiza khiana. Faqala Allah ta'ala wa in yuridu khiyanatak, wakitaka kukufanyia khiana wewe Muhammad, faqad khanu Allah min qabl, hakika walishamfanyia khiana Allah hapo kabla. Faamkana minhum, akakuwezesha wewe dhidi yao. Faamkana minhum, akakuwezesha wewe dhidi yao. Wallahu alimun hakim, na Allah ni mjuzi mwenye hikma. Faqala faamkana minhum, akasema hapa akakuwezesha wao dhidi yao. Walam yaqul fakhanahu, hakusema akawafanyia khiana wao. Angalia kule kwenye makr, yeye akawalipiza makri, katika kaid akawalipa kaid, kwenye khadaa alkhidaa hivyo hivyo khidaa, nayo ni sifa ya kutajwa au ya kusemwa vibaya katika hali zote. Wa bidhaa urif, na kwa sababu hii pakajulikana anna qawla ba'd al-awwam, kwamba kauli ya baadhi ya wajinga, khana Allahu man yakhun, Allah amfanyie khiana yule atakayefanya khiana. Imefahamika kwamba munkaru, kwamba kauli hiyo ni ovu, ni kauli mbaya, fahishu, iliyo ovu, yajibu nahyu anhu, kunapasa kuikataza. Kuna watu wanasema hivyo kwamba Allah anaweza kufanyia khiana kama ulivyomfanyia khiana. Kauli hiyo ni kauli batil, kwa sababu Allah hafanyi khiana. Wallahu ta'ala a'la wa a'lam. Alqaidatu athaniya, qaida ya pili, babu sifati awsa'u min babi al-asma'i, mlango wa sifa ni mpana zaidi kuliko mlango wa majina. Hilo takiwa ulifahamu. Mlango wa majina ni mwembamba kidogo au uko finyu kidogo, lakini mlango wa sifa ni mpana, kwa sifa zake ni nyingi subhanahu wa ta'ala. Wadhālika lianna kulla ismin, na hilo ni kwa sababu kwamba kila jina mutadhamminun li sifati, lenye kukusanya sifa, bali utakuta jina moja limekusanya zaidi ya sifa moja, kwa mlango wake lazima uwe mpana. Wadhālika, na hilo lianna kulla ismin, kwamba kila ismu, kila jina mutadhamminun li sifatin kama sabaqa fi alqa'idati athalitha min qawaid alasma, kwamba kila jina lenye kukusanya sifa kama ilivyotangulia katika kaida ya tatu miongoni mwa qawaidi za al-asma, miongoni mwa zile kanuni au misingi ya asma. Walianna min as-sifat ma yataallaqu bi af'ali Allah ta'ala, na kwa sababu au na kwa kwamba kuna katika sifa zile ambazo zinafungamana na vitendo vya Allah. Kuna sifa nyingine zinafungamana na vitendo vya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa af'aluhu la muntaha laha, na vitendo vyake Allah havina ukomo. Allah anatenda na vitendo vyake havina ukomo. Kama anna aqwalahu la muntaha laha, kama vile ambavyo kauli zake hazina ukomo. Qala Allah ta'ala, amesema Allah aliyekuwa ametukuka, walau annama fil ardi min shajaratin aqlam, laiti au lau kwamba vile vilivyoko katika ardhi miongoni mwa miti vingelikuwa ni kalamu. Lau kwamba vile vilivyoko katika ardhi miongoni mwa miti, kwa maana miti yote iliyopo katika ardhi ingelikuwa ni kalamu, zikachongwa miti yote iliyo katika ardhi hii kwenye nchi kavu na huko baharini, yote ikachongwa ikawa sasa hizi ndio kalamu. Walbahru yamudduhu, na bahari zikawa zinaiongezea, min ba'dihi sab'atu abhurin, baada yake zikaongezea baada yake bahari saba.
Hizi bahari zilizopo zikaja nyingine mara saba zikawa ni wino. Ma nafidat kalimatullah, yasingelikwisha maneno ya Allah. Inna Allaha azizun hakim. Kwa hiyo bahari zingeisha, yani huo wino ambao ni bahari hizi tunazoziona na mara saba yake zingekwisha, wino ungeisha na miti yote ingeisha, lakini maneno ya Allah jalla wa ala yasingelikwisha. Ma nafidat kalimatullah, yasingelikwisha maneno ya Allah. Inna Allaha azizun hakim. Hapa ametaja aya hii kuonyesha wingi wa maneno ya Allah jalla wa ala, na katika maneno yake na vitendo vyake kunapatikana sifa. Wa min amthilati dhalika, na katika mifano ya hilo, anna min sifati llahi ta'ala almaji, kwamba miongoni mwa sifa za Allah ni kuja, kwa Allah atakuja. Almaji walityan, kwa maana moja ya kuja, walakhdha, na kukamata au kuchukua, walimsaka, na kuzuia, walbatsha, na kukamata, ila ghairi dhalika min as-sifati allati la tuhsa, na yasiyokuwa hayo miongoni mwa sifa ambazo hazithibitiwi. Sifa za vitendo hazithibitiwi ni nyingi. Kama qala ta'ala, wajaa rabbuk, kama alivyosema Allah aliyekuwa ametukuka kwenye kitabu chake, wajaa rabbuka, na atakuja Mola wako siku ya Kiyama. Allah subhanahu wa ta'ala atakuja. Wal malaku saffan saffa, na malaika, na hali ya kwa malaika ni wenye kupanga safu baada ya safu. Kwa hiyo hatuwezi kuchukua kwenye sifa, yani sifa hatuwezi tukaunda katika sifa jina tukasema atakuja basi aljai, katika sifa, katika majina yake ni aljai, mwenye kuja. La. Kwa hiyo hapo hapo tukaunda tukasema hadha abdul jai, huyu ni mja wa yule mwenye kuja. Haiji hivyo, sifa haziundi jina. Waqal, na akasema Allah subhanahu wa ta'ala katika Al-Baqara, hal yanzuruna illa an yatiyahum Allahu fi dhulalin min al-ghamam, hawangojei isipokuwa awajie wao Allah katika vivuli vya mawingu. Waqal, na akasema fa akhadhahum Allahu bidhunubihim, akawakamata wao Allah kwa sababu ya madhambi yao, yani akawaadhibu. Waqal, na akasema wayumsiku as-samaa an taqa'a 'ala al-ardi illa bi'idhnihi, na anazizuia mbingu zisije zikaanguka juu ya ardhi isipokuwa kwa idhini yake. Yeye ndiye anazizuia zile mbingu kwa sababu hakuna amad, hakuna nguzo, hakuna chochote. Yeye ndiye alizizuia mbingu zisianguke, zisije zikaangukia ardhi. Waqala inna batsha rabbika lashadidun, na amesema Allah, hakika kukamata kwa Mola wako ni kukubwa au ni kukali. Waqala yuridu Allahu bikum al-yusra wala yuridu bikum al-usra, na amesema Allah aliyekuwa ametukuka, anapenda Allah kwenu nyinyi wepesi, kwa sababu al-iradatu shar'iyya ina maana ya al-mahabba, sawa. Irada ya kisheria ina maana ya kupenda. Yuridu Allahu bikum al-yusra, anapenda Allah kwenu nyinyi wepesi, wala yuridu bikum al-usra, na wala hapendi kwenu nyinyi uzito. وقال النبي صلى الله عليه وسلم ينزل ربنا إلى السماء الدنيا، anashuka Mola wetu katika mbingu ya dunia. Fanasifu Allah ta'ala bihadhihi sifat ala alwajhi alwarid, tutamsifu Allah kwa sifa hizi kwa ule wajihi uliokuja. Wala nusafihi biha, wala hatutamuita yeye kwa sifa hizo, hatutampa majina yeye kwa sifa hizo. Wala nusafihi, na wala hatutampa majina yeye biha, kwa sifa hizo. Fala naqulu inna min asma'ihi aljai walati walakhidha walmumsika walbatisha. Fala naqulu inna min asma'ihi aljaiya walatiya, hatusemi kwamba katika majina yake ni mwenye kuja, walakhidha, na mwenye kuchukua, walmumsika, na mwenye kuzuia, walbatisha, na mwenye kukamata, walmurida, na mwenye kutaka, walnazila, na mwenye kushuka, wanahwa dhalika, na mfano wa hayo. Wa in kunna nukhbiru bidhalika anhu, tujapokuwa tunamueleza tunamtolea habari kwa hayo, Wanasifuhu bihi, na tunamsifu yeye kwa majina, kwa sifa hizo. Kwa hiyo hatutamuita Allah subhanahu wa ta'ala kwa majina hayo, kwa sifa hizo, kwa sababu nasifu babu sifati ni awsa min babi al-asma'i, wa babu al-ikhbari awsa min babi as-sifati. Kama vile tunamtolea habari kwamba yeye ni as-sani' wal-qadim, sio katika majina yake wala tuwezi kusema katika sifa zake, lakini min babi al-ikhbari jaiz, katika mlango wa kumtolea habari jaiz. Wallahu ta'ala a'la wa a'lam. هذه الليلة الثاني من جمادى الآخرة سنة 44 و400 بعد الألف من الهجرة النبوية.